Karibu Teachkrest. Mimi ni mwalimu wako Bi Kerubo na tunataka tuangalie ala zinazotumika katika matamshi. Na kabla tuingie katika ala, tunafaa tujue kwamba kuna sehemu zingine ambazo hutumika katika kufanikisha utamshi wa maneno, pakiwemo mapavu ambayo ni respiratory. Ha? Mapavu ni nini? Mapavu ni chemba yenye umbo la mpira. Huwa na mwili mrefu ambao hukaa wima kifuani. Chemba za mapavu hupitisha hewa hadi chemba ya glota na baadaye huhusika pakubwa katika matamshi ya lugha. Mapavu hata hivyo yahitaji ushirika wa chemba zingine za bomba la matamshi kuanzia chemba ya glota. Glota ni nini? Glota ni chemba nyembamba iliyopenyea katikati mwa kongomeo na ukaa wima kooni upande wa mbele. Ndani mwa glota mnapatikana nyuzi za sauti na sauti hizo ni mbili. Nyuzi za glota au nyuzi za sauti hufunga na kufungua kuelekea juu au chini. Upande wa juu wa glota hufungukia chemba ya koromeo. Koromeo ni chemba nyembamba iliyolala wima shingoni upande wa nyuma. Kwa kawaida upande wa glota hufunguka ili chemba ya kinywa, na kutoka kinywa napata chemba kubwa zaidi ya bomba la matamshi ambamo hutamkiwa karibu sauti zote za lugha. Lakini tukumbuke kwamba kuna sauti zingine hazitamkiwi pale kama nazali. Hizi hutamkiwa puani. Nazali ni baadhi ya sauti ambazo chemba cha kinywa hushirikiana na chemba ya pua ili kufanikisha matamshi yao. Pua, nose, chemba ya juu zaidi ya bomba la matamshi. Chemba hii ina malango mawili, lango la mbele linaloelekea nje na lango la nyuma linalotumbukia koromeoni. Isipokuwa mapavu, chemba zingine za bomba la matamshi vile vile zina milango miwili, lango la juu na lango la chini. Hivi ni kusema kuwa malango mawili kunawezesha kuwepo kwa milango miwili kunawezesha chemba mbalimbali kushirikiana, labda ifunguke na kufungukia nyingine, pamoja na kushirikisha mkondo hewa wa matamshi. Mkondo hewa ni nini? Mkondo hewa ni hewa inayoanzia mapavuni na kupenyea kinywani au puani hadi nje na ambayo hutumika katika utamkaji wa sauti. Na matamshi ya sauti yoyote huhusisha hewa hii ambayo hupita ikiwa katika mkondo mmoja, in a stream. Mkondo hewa wa matamshi huanzia mapavuni, from the lungs, na kwa kawaida mapavu kwa hivyo yana jukumu la kuanzisha na kuunda shughuli au ule mchakato wa matamshi. Mkondo hewa ulioundiwa mapavuni unasonga kuelekea juu hadi kufikia glota, na inabidi mkondo hewa kujisukumiza ili kupenya ndani mwa chemba ya glota. Nguvu za kujisukumiza zinasababishwa na mkondo hewa kutiburika. Tiburi tiburi. Kiasi cha kutiburisha sauti za glota kamili, and there is transmission of waves. Aidha tunaona tibuko hili ndilo huanzisha matamshi, na mkondo hewa unaotiburika unapopanda kutoka chemba ya glota nazidi tu kutembea na kutiburika.
Na kutiburika kwa mkondo hewa huongeza nguvu kadri mkondo hewa ule unapotoka kutoka chemba ya glota kuelekea koromeo, na hapo pia unatiburisha koromeo na hivyo kupata nguvu zaidi za kuendelea kupanda. Na kutoka koromeo mkondo hewa kwa kawaida hupitia kinywani na kutokezea nje, au wakati mwingine tunaambiwa kwamba mkondo hewa kutoka koromeo huweza kujifunga katika makundi mawili. Fungu la kwanza hutokeza kinywani na fungu lingine hutokea puani. Kinywani mkondo hewa unashirikiana na vitamshi, yaani zile ala mbalimbali za utamkaji wa sauti, na hili litatupeleka katika vitamshi vya sauti. Kusema kwamba vitamshi ni viungo mbalimbali vya kinywani au kooni vinavyoshirikiana na mkondo hewa katika kuunda na kutamka sauti za lugha. Kwa kawaida vitamshi hushirikiana viwili viwili. Kuna midomo miwili, yani the lips, huweza kuwa mdomo wa chini na meno ya juu. Kwa mfano katika matamshi ya konsonanti v. Pia meno ya pande mbili na ncha ya ulimi, kwa mfano cha. Na pia kuna papa la ulimi na masini. Aidha pia kuna tandio la ulimi na burutio, shina la ulimi na kaakaa, nyuzi sauti na glota, kwa mfano sh. Katika kule kufungika kwa vitamshi, kitamshi kimoja huwa ni tuli, hivi kusema kwamba kinabaki pahala pake, na kingine ni sogezi, kwani kinasonga na kukaribiana na kugusana kile kingine ambacho kiko pahala pake. Mtu unaweza kuuliza, fafanua utendakazi wa vipengele vifuatavyo katika utamkaji wa sauti: mkondo hewa, bomba la hewa na vitamshi. Hayo ndiyo tunayoweza kujifunza kwa sasa kuhusu mkondo hewa, matamshi. Labda niweze kutafuta mchoro unaoonyesha hayo tuliyoweza kuzungumza. Hadi wakati mwingine, kwaheri.